Kwa jina naitwa FEISAL SALUM. Nina ujumbe mkubwa kwa ajili yako kwa sasa. Kaa tayari, tunafunga mwaka na mambo makubwa sana. One love.
Naam, bwana, Machi 13 ndo siku pekee, siku ambayo wachezaji wote waliweza kuitwa kunako timu ya taifa kwa ajili ya kwenda kucheza michezo miwili ya kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda mwezi huu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 13 mwezi huu wa tatu mwaka 2023, ndo siku ambayo kikosi cha wachezaji wasiopungua 30 waliweza kuitwa kwa ajili ya kwenda kuitumikia timu ya taifa kunako michezo hiyo miwili dhidi ya Uganda, michezo ya kufuzu AFCON. Miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuitwa kwenye kikosi hiko ni pamoja na Aishi Salum Manula, huyu ni mchezaji ama golikipa nambari 1 kutokea kwenye klabu ya Simba. Mwingine ni Beno Kakolanya, Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Dachas Peter, Yahaya Mbegu, David Luhende, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Abdara Mfuko, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahaya, Sospeter Bajana, Mzamiru Yasin, Yusuf Kagoma, Ramadhan Makame, Abdul Suleiman Sopu, Edmond John, Faisal Salim, Khalid Habib, Anwar Jabil, Simon Msuva, Mbwana Samatta, Novatus Dismas, Alphonse Mahula, Kevin John, Ben Stake, Haji Mnoga, Ali Msengi, Himid Mao na Saidi Hamis. Hao ni jumla ya wachezaji wasiopungua 30, wachezaji ambao wameitwa kwenda kutengeneza kikosi cha Taifa Stars kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON, mchezo ambao utapigwa dhidi ya Uganda. Jumla ya wachezaji hao ni wachezaji wengi sana ambao wametoka kwenye timu za ndani ikiwemo Simba Sports Club, Young African, Kagera Sugar, Ihefu. Hao ni wachezaji ambao wametokea ndani kabisa ya vilabu vyetu, pamoja kuna wachezaji wa Singida Big Stars sambamba na Azam FC. Hao ni wachezaji ambao wa ndani, wengine ni wachezaji ambao pamoja na KMKM naye yupo Khalid Habibu, huyu ni mchezaji ambaye anatoka kwenye kikosi cha KMKM sambamba na Edmund John, huyu anatokea kwenye Geita Gold. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea kwenye ligi ya ndani sambamba na bila kuwasahau wengine, Kevin John anatokea KRC Genk. Hii ni moja klabu ambayo inapatikana kule Ubelgiji. Mwingine anajulikana kwa jina la Haji Mnoga, huyu anapatikana kwenye jiji la Uingereza, yeye anatokea kwenye klabu inayofahamika kwa Aldershot Town. Mwingine ni Ali Msengi, huyu anapatikana Afrika Kusini, anatokana kwenye klabu inayoitwa Swallows. Na mwingine ni Himid Mao ambao yeye alitokea Azam, lakini kwa sasa anapatikana kule nchini Misri kwenye klabu inayojulikana kwa jina la Ghazl El Mahalla. Pamoja na mwingine ni Sahid Hamis, huyu anatokana kwenye taifa ya Uarabuni. Haya mataifa ya Uarabuni kwenye klabu inayojulikana kwa jina la Al Fujairah. Bana, hiyo ama hao ni wachezaji ambao wameitwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi cha Taifa Stars, kikosi ambacho kitakwenda kucheza na Uganda, michezo miwili na Uganda, mchezo wa kwanza na mchezo wa pili wa marudiano kwa ajili ya kwenda kufuzu AFCON. Sasa baada ya wachezaji hao kutajwa, kukawa na mazungumzo mengi sana, kukawa na taarifa nyingi sana, kila mtu anaongea na kwake, na hii imetokana na mara baada ya kuweza kuitwa kwa Feisal Salum, Feisal Abdallah, Feitoto. Watu wengi wakawa wanaongea mambo tofauti kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kimefanyika ama kutokana na Feisal kuweza kuitwa. Komenti ambazo zilizokuwa zimenukuliwa kwenye baadhi ya posti ama kwenye posti muhimu ambayo waliweza kuiposti wao wenyewe TFF, kulikuwa kuna watu ambao julikana kwa official Kevo, yeye amesema sasa Feisal wa nini? Leo ndo nimeamini kikosi hahitaji kocha bali ni TFF, kwa maana kwamba yeye alikuwa anaamini kikosi hiki cha Taifa Stars ama wito huu wa Taifa Stars ulikuwa umeweza kuitishwa na TFF na sio kocha. Mwingine ambaye alikuwa ameshangaa mara baada ya kuweza kuitwa kwa Feisal Salum, yeye alisema no sure boy, no Kapombe, no Mzize, no Zimbwe, alafu mnataka tuje kiwanjani kusapoti. Asante TFF kwa kukuletea kocha huyu mkuu. Huyu mwingine naye alikuwa ameanza kutia mawazo yake kuhusiana na kikosi kile ambacho kilikuwa kimeweza kutangazwa. Lakini taarifa ambayo tumezamilia kukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa mara baada ya Taifa Stars kuweza kutaja kikosi hiko ama kuweza kutaja wachezaji hao ambao watakwenda kuunga ama kuungana kwenye timu ya taifa.
Kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi cha Taifa Stars, kikosi ambacho kitacheza na Uganda kwenye kuelekea kufuzu kwenye michuano ya AFCON. Sasa mara baada ya kutangazwa huko mnamo siku mbili zilizopita, kikosi kimeshaanza kuwasili. Wachezaji kikosi cha timu ya taifa wameshawasili na wameshaanza mazoezi. Kama unaweza kuona kwenye video yako hapo, kuna miongoni mwa wachezaji kina Salum Aishi Salum Manula, kina Msuva tayari wameshawasili, kina Abdul Sopu wanaonekana hapo moja kwa moja kwenye picha yako ama kwenye video yako. Anasema kikosi cha Taifa Stars wakifanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuendelea na mchezo huo. Na hao ni wachezaji wa ndani ambao walikuwa wameonekana mwanzoni kabisa wamewasili mara baada ya ligi kustopu ama ligi kusimama na ile michuano mikubwa. Tufahamu tu ya kwamba mchezo wa Simba ulimalizika tarehe 18 dhidi ya Horoya pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba kuweza kupata matokeo ya goli 7-0, 7-0, na baadaye Yanga na wao waliweza kumaliza mchezo wao tarehe 19 siku ya Jumapili dhidi ya US Monastir na wao kuweza kupata matokeo ya magoli mawili, kwa maana kwamba goli 2-0. Baada ya hapo kukawa hakuna mchezo mwingine wowote, bali ni wachezaji wote wa ndani wa kuweza kuondoka kuelekea kwenye timu hiyo ya taifa. Na baadaye sasa kukawa na wale wachezaji wa nje, wachezaji ambao walikuwa hawapo kwenye hii ligi yetu, nao waliweza kuwasili kunako kwenye timu ya Taifa Stars. Hapa nazungumzia sasa kina Mbwana Samatta. Kwenye listi hili sasa ndo tunaweza kumkuta FEISAL Salum Abdallah Feitoto, naye aliweza kujiunga na timu ya taifa, lakini mara baada ya kuweza kumtafuta na kuweza kumuuliza Feisal yeye binafsi anajisikiaje kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaunganya kwenye timu ya Taifa Stars, yeye binafsi alishukuru na mkuu akisema kwamba nikiwa kama moja ya wachezaji ambao nawakilisha vyema taifa hili la taifa la Tanzania, ninashukuru kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa. Ninachoweza kusema ni kwamba nawaahidi wa Tanzania nitajitolea jasho langu na damu yangu kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya taifa langu. Hayo ni maneno ambayo FEISAL Salum yeye binafsi anaweza kuzungumza mara baada ya kumhoji kuhusiana na vile ambavyo yeye anajisikia kuwepo kwenye kikosi hiki cha Taifa Stars. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, hayo ni maneno ambayo FEISAL Salum Abdallah yeye aliweza kuzungumza mara baada ya kuwasili pale kwenye kikosi kile cha Taifa Stars na kujiunga na wenzake kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo huo, mchezo ambao utakuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kufuzu AFCON. Dua la Watanzania, dua la washabiki wa klabu ya Simba, dua la shabiki wa klabu ya Yanga, dua la shabiki wa klabu ya Namungo, dua shabiki wa klabu ya Ndanda, kwa maana kwamba Watanzania wote wanaiombea Taifa Stars uweze kupata matokeo mazuri. Ukiwa kama Mtanzania na wewe ukiwa kama mpenda michezo, unabudi kuweza kuiombea Tanzania, kwa maana kwamba Tanzania ikipata bila shaka na Watanzania wote tumepata.